Reginald Mengi ambaye alifariki dunia huko mnamo tarehe 2 na ilikuwa usiku ambapo alifariki akiwa huko Dubai, na sasa hivi ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele hapo Machame. Lakini sasa kilichobaki ni kuhusiana na mali ambazo ameziacha, zinakwenda wapi na kuwaje namna gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi kwa hivi, kulingana na mali zile ambazo alikuwa nazo amezitengeneza au ameziwekeza akiwa na mke wake ambaye ni Jacqueline Mengi aliyemzalia watoto mapacha wawili. Basi huo mjengo na utazama hapo ni uko Machame ambao aliujenga akiwa pamoja na mke wake Jacqueline Mengi. Na hii nyumba inasemekana moja kwa moja hii ni nyumba ambayo itakuwa mikononi mwa Jacqueline, ambapo hati zote inasemekana lakini kwamba ameandika kwa jina la mke wake na watoto wake, ambaye mke wake ambaye ndo huyo Jacqueline. Kwa hiyo imekuwa hivyo na inasemekana pia na nyumba hii pia iliyopo Kinondoni, hii nyumba ameijenga akiwa na Jacqueline Mengi. Kwa hiyo moja kwa moja hizi nyumba zote mbili ni mali na ni urithi wa mke wake huyo ambaye ni Jacqueline, ambaye amemzalia watoto wake wawili mapacha. Kwa hiyo hata familia sidhani kama inaweza ikamuingilia ikambugudha kuhusiana na hizo nyumba, kwa sababu amemwachia na watoto. Kwa hiyo moja kwa moja zitakuwa chini ya Jacqueline, na iko hivyo, na inasemekana kwa asilimia kubwa hizo ni mali moja kwa moja za Jacqueline. Na hapa naweza nikasema mpaka sasa hivi ni miongoni mwa wanawake ambao tayari wameshaingia kwenye mamilionea. Na nyumba hiyo naitazama hapo mtazamaji, ni nyumba ambayo ipo Kinondoni, ambayo pia ameijenga akiwa na mume wake. Yani mume wake akaijenga hii nyumba mbali na ile ambayo alikuwa amejenga na mke wake wa kwanza. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ameijenga akiwa na Jacqueline. Na inasemekana, lakini inasemekana eti kwamba hata hizi vituo vya IPP Media, yani nikimaanisha kuna Capital Television, lakini pia kuna East Africa TV na East Africa Radio, na hivi vitu vyote hivi inasemekana eti lakini kwamba atakuwa ana share yake ya 50%. Ndivyo inavyosemekana na watu wengine wanavodai iko hivyo. Kwa hiyo ni maneno ambayo yapo, lakini kuhusiana na mijengo hizo nyumba alizozijenga akiwa pamoja na Jacqueline, hizo zote zinaenda mikononi mwa Jacqueline, yani kimaanisha itakuwa mikononi mwa Jacqueline. Kuna ITV, lakini pia kuna Capital, kuna ITV, kuna Radio One Stereo, ambavyo vyote hivi vitakuwa viko ana share navyo 50%. Ndivyo inavyosemekana, japokuwa haijathibitishwa rasmi kwamba itakuwa vipi, na hivyo ndivyo inavyosemekana kwa baadhi ya watu mtazamaji. Kwa hiyo huyu mwanamke moja kwa moja ameshaingia kwenye kundi la mamilionea, yani wanawake mamilionea, kwa sababu ya hiyo mijengo alionayo na baadhi ya vitu ambavyo ameachiwa na mume wake, tayari ana share kubwa tu ya kutosha mtazamaji. Na kama una lolote kuhusiana na hili, basi toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsadat. Bye bye.